Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha NIASHIRIE, kipindi ambacho tunakifanya kila siku ya Alhamis. Tunakuja hapa na mashekhe wazuri wazuri ambao wamebobea katika masala haya ama wameingia ndani, wanajulikana kwa kuingia ndani katika masala ya kifamilia. Mada ambayo tunaizungumzia leo ni mada muhimu sana. Kabla sijamjulisha mgeni wangu ni nani, lakini mada ya leo ni mada muhimu sana ambapo tumezungumza mambo mingi huko nyuma katika masala ya ndoa, lakini leo tunataka tuijue ni ipi familia bora, ni ipi familia bora. Je, kitu gani ambacho kinakifanya mpaka tukasema hii familia ndio familia bora? Je, akipatikana mume mwema? Je, ni mke mwema? Je, ni watoto? Ni kitu gani ambacho kinachangia mpaka familia tunaita ni familia bora? Na je, wewe na mimi tunafanyaje ili kuifanya familia yetu kuitwa kuwa ndio familia bora? Naye Sheikh wetu hapa, Sheikh Ahmed Amana, karibu sana, sio mgeni katika nyuso zenu, na leo yuko hapa kuhakikisha kuwa mada hii tunaitendea haki, mada ya kuwa na familia bora. Sheikh, karibu sana, nikupatie nafasi kwanza wasalimie watazamaji wetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako nimeweza kuitikia salamu hiyo. Nikumbushe tu ya kwamba baadaye tutaweza kupata wasaa wa kupiga simu na kuuliza maswali ndani ya mada hii ambayo tunaizungumza, na wewe ambao uko mbali huwezi kupiga simu, unaweza ukatuma jumba yako kupitia njia ya WhatsApp na tutaweza kuisoma hapa moja kwa moja. Sheikh Ahmed Amana, karibu sana.
Shukran sana.
Tumechagua mada hii familia bora kwa sababu msingi wa kila jambo unaanzia kwenye, wanasema kwenye base, chini kule kwenye shina, na shina ya mambo yote yanakuja kwenye familia. Tutarudi kwenye familia, mujtama umeharibika, umma umeharibika, bado tutarudi kwenye familia. Tunaanzaje kuipata hii familia bora? Yaani tunaianzia wapi Sheikh? Tuanzie hapa
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa baad. Ndugu zangu, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake ya kutujalia afya, uhai, uzima, tukakutana tena kwa mara nyingine tena.
kabisa.
Hii si kwa werevu wetu, hii ni kwa rehema zake na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio kabisa,
Wapo watu kama sisi kutoka tumezungumza mpaka leo hatunao tena, tulikuwa nao wakitutizama na leo hawapo.
ndio
Kwa hivyo tunapaswa kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake hii.
ndio
Lakini pamoja na hivyo, nashukuru sana kwa mwaliko wenu tena kwa mara nyingine na mada nzuri ambayo inazungumza juu ya suala la familia bora.
ndio,
Jambo la kwanza, kabla hatujaitafuta familia bora, mimi nadhani kwamba tutafute tafsiri haya maneno.
sawa sawa.
Tafsiri ya kwanza, tutafsiri kwamba familia ni nini.
Familia ni nini? Tayeb.
Nini maana ya familia? Neno familia ninavyofahamu mimi kwamba linatafsiriwa kilugha na kisheria. Ukizungumzia kilugha, watu wamezoea familia ni kikundi tu cha watu.
Tayeb,
Naweza kuwa watu wanafanya kazi hata pamoja, watu wakasema hii bwana ndio familia ya African TV.
hii ndio familia, ule mjumuiko wa watu. Tayeb,
Ehe, hii bwana ndio familia ya Coca-Cola, hii ndio familia. Kwa hiyo hii ni ya kilugha, lakini ya kisheria familia ni familia kwa maana ya kwamba ya watu wanaoungana katika masuala ya kindoa, yani kwa maana ya baba, mama au mke, mume, babu, bibi, shangazi, mjomba, baba mdogo, baba mkubwa, watoto, wajukuu.
sawa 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 sawa. Wale
Hawa ndio tunawaita familia tunaohusiana.
tunaohusiana nao kidamu na kindoa.
Ehe. Inawezekana ukasikia wakati mwingine pengine kuna jambo, nina harusi ya binti yangu, ya ndugu yangu, alafu nikawaambia watu, huyu bwana ni mmoja katika familia yetu.
Ndio.
Hii tunazungumza kimuungano, wakawa kilugha, lakini tukienda kwenye sheria ni kwamba familia ni watu ambao wametoka katika damu moja.
Sawa sawa. Okay,
Sasa ikiwa hawa ndio familia, sisi tunatafuta ni familia gani iliyokuwa bora.
iliyo bora zaidi.
Hapa ndipo mahali tunapotafuta.
Tayeb,
Turudi kwenye dini yetu, turudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuone ametuelekezaje kuhusiana na suala la ubora.
sallallahu alaihi wasallam. Sawa.
Ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kututajia watu tofauti tofauti aliowaumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema kwamba amewaumba wanawake na wanaume, mataifa na makabila tofauti na tofauti, lakini mwisho wa aya hii pale chini akamalizia akasema, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu kati yenu ninyi ni yule mwenye kumcha Allah.
Ndio. Tayeb.
Kwa tutapata kwamba hapa tukitizama ubora wa familia, maanake sisi tunazungumza ni familia gani inayomcha Allah kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu. Lakini hata tukienda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ambayo yeye ametueleza pia kuhusu jambo hili, akatuambia khairukum khairukum li ahli, mbora wenu nyinyi ni yule aliyekuwa bora kwa familia yake.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Hizi aha.
Kisha akajigamba ye mwenyewe akasema wa ana khairukum, na mimi ndio mbora wenu. Kwa hiyo tukitafuta ubora, maanake tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameishije na watoto wake, ameishije na mke wake, ameishije na ndugu zake, ameishije.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Hapa ndipo tutakapopata familia iliyokuwa bora.
Sawa sawa. Sheikh, sasa hapa kuna ndani ya familia kuna wahusika ambao wapo ndani yake. Tunaye mume ama tunaye baba, tunaye mama na tuna watoto na ndugu. Lakini nataka tubaki kwa sababu familia nyingi siku hizi ni baba, mama na watoto.
Sawa sawa.
Tubaki na hawa watatu kwanza kabla tujatoka kwa wengine. Alhamdulillah ziko familia wanaishi wengi, lakini tuanze kwa hawa ambao wapo wameijenga hii familia, mke, mume na watoto, ama baba, mama na watoto. Hivi ikiwa wote watakuwa sawa, wote watakuwa wabora, ndio tutapata familia bora? Ama inawezekana baba peke yake akawa ndio mbora, alafu hao wengine wakawa wapo hivi hivi? Yani inakuwaje mpaka wote watu tunaita hii ndio familia bora, mpaka wote wawe bora? Kwa sababu umesema takwa, ukasema tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hizi sifa ambazo umezitaja, ucha Mungu na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa nazo mmoja, tutasema hii familia ni bora ama mpaka zipatikane kwa wote?
Kwa mazoea ya kibinadamu, hili neno la ubora, kama tulivyoligawanya neno la familia, hili neno la ubora watu pia wameligawa mara mbili.
Ndio. Tayeb.
Kuna ubora wa kimtazamo, watu watizama wakiona bwana, familia hii watu wakaa katika nyumba nzuri, hawa bwana wana magari mazuri, hawa wanakula vizuri, hawa wanavaa vizuri, hawa wasoma shule za hali ya juu, wanaonekana kwamba familia bora kimuonekano, kimtazamo.
Hii ndio familia bora kimuonekano. Okay.
Lakini ukienda kwenye kiroho, maanake unajua sisi wanadamu siku zote tumegawanyika makundi mawili, au tumegawanyika katika pati mbili sisi binadamu, yaani tumegawanyika katika kiwiliwili na roho.
Ndio. Sawa.
Sasa mara nyingi sana mtazamo wetu sisi uko kwenye kiwiliwili, yaani mtu akivaa vizuri, mtu akila vizuri, mtu akiwa na gari nzuri, anaonekana huyu ndio mtu ameendelea.
So, tayeb. Na ndo ambaye ashakuwa vizuri kimaisha.
Sasa tukizungumzia familia, tukienda kuangalia mtizamo wa kibinadamu, tutataka kumwona mtu ambaye analea watoto wake kimtizamo, lakini tukienda katika kiroho, lazima turudi kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Sasa basi, ikiwa hivyo ndivyo, katika kila jambo kuna nguzo.
Sawa sawa.
Katika ibada kuna nguzo.
Ndio.
Ukizungumzia swala ina nguzo zake, ukizungumzia nchi kuna muhimili wa nchi, ukizungumzia serikali kuna kiongozi wake, ukizungumzia bunge, katika kila kitu lazima kupatikane kiongozi.
Sawa sawa.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuelezea kwamba kati yenu nyinyi aliyekuwa bora ni aliye mbora kwa watu wake wa nyumbani. Hapa anamzungumza mume. Kwa hiyo ili familia iwe bora lazima ipate baba aliyekuwa bora. Hili ni la kwanza kabisa. Kama hapatikani baba aliyekuwa bora, familia haiwezi kuwa bora.
Ndio.
Na huyu baba bora atapatikanaje? Lazima turudi kwenye maelekezo tuliyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja mtu kwenu kutaka kuja kuoa, akawa mtu huyu ana dini yake na tabia zake ni nzuri, mmeridhika nazo, muozesheni.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa. Ndio.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii hakuishia hapa, akaonya kwamba in lam tafaluhu takun fitnatu wa fasadan khalidh, ikiwa hamtofanya hivi kutatokea uharibifu na ufisadi wa hali ya juu sana. Manake kama familia haitopewa baba aliyekuwa bora kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa patatokea ufisadi na uharibifu wa hali ya juu.
Ndio. So, na baba bora awe na hizi sifa mbili, dini na tabia.
Kwa hivyo kwanza dini na tabia njema, si dini peke yake, lazima kuwe na tabia.
Hemu tutofautishe Sheikh hapa kidogo, tunajua ni itakuwa ni ndefu. Unaposema dini na tabia, yani kivipi mtu anaweza akawa na dini alafu asiwe na tabia, wakati dini yenyewe inamuelekeza mtu kuwa na tabia njema?
Watu wengi wanaingia msikitini wakaswali swala tano, wanafunga pengine mpaka wakafunga wakawa wao sunna na faradhi wanazifunga, swala za faradhi na sunna wanaziswali, hija wanaenda, zaka wanatoa na mambo mengine kama hayo, lakini wanadhulumu watu, wanasema uongo, si wa kweli, wananyanyasa wake zao nyumbani, hawana furaha na watoto wao katika majumba.
Tayeb, ndio. Tayeb. Tayeb.
Kwa hiyo dini ni kitu kingine, pamoja na kwamba hii dini inatakiwa imwelekeze mtu awe bora, lakini mtu aweza kawa ndio.
Ndio.
Kuna mzee mmoja, huyu mzee alifuatwa akaambiwa hivi, bwana, kuna mtu tumekuja kumposea binti yako.
Ndio. Ndio.
Akasema, nielezeni huyu mtu mwenyewe ni mtu wa aina gani? Akaambiwa, mashallah, huyu mtu tunaswali naye msikitini, hatoki msikitini, saa zote si yuko hivi. Yule mzee akawajibu akawaambia, mimi simpeleki mwanangu kwenda kufundishwa swala, tayari mimi mwanangu nishamfundisha kila kitu. Mi nataka munieleze tabia zake, muamala wa huyu mtu baina yake yeye na watu, afanya kazi na nani, aishi wapi, mtaa gani, watu wamzungumziaje huyu mtu.
Ndio. Tayeb.
Hatupo kwenye kuswali hapa, hatupo kwenye dini. Ni sawa na wanawake, utamkuta mtu atafuta mwanamke kumuoa. Anapotafuta mwanamke kumuoa, kwa sababu yeye kachukua neno moja tu kwamba ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia fadhfaru bidhati dini, tafuta mwanamke, akatafsiri mwenye dini. Mtume ametumia neno dhati dini, yani mwenye ufahamu wa dini yake, si mwenye dini.
Sawa.
Waweza mkuta mwanamke aswali swala tano, mtandio, jalbabu full time, hajaifahamu dini yake. Ukimwambia usitoke, akwambia mimi ndo nitatoka, usende, mimi ndio nitakwenda, na aswali huyu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu baba lazima awe na sifa mbili, awe na tabia njema, halafu awe na dini.
Sawa sawa.
Ile dini impeleke pia kuwa na tabia njema. Tukimpata baba wa aina hii ambaye atakuwa ni baba, kwa sababu katika tabia za mababa, moja katika jambo kubwa ambalo wanaume wengi wameliacha ni usimamizi wa familia zao, na ndipo hapa panapoharibika, kukawa hakuna familia tunazoziita bora.
Ndio. Tayeb.
Nitakupa mfano Sheikh, na mwenyewe akinisikia atanisamehe.
Tayeb.
Katika msafara juzi, tulikuwa katika msafara wa dawa, tukapita katika mji fulani.
Ndio.
Wale watu wakaniambia, bwana, twakuomba uzungumze hapa leo mada ya ndoa.
Tayeb.
Ilikuwa sisi tushazungumza alasiri twenda zetu, sema baki hapa, twakutaka magharibi mpaka isha. Tulienda na mazungumzo mpaka karibia saa 3:30.
Subhanallah.
Mazungumzo na maswali, mazungumzo na maswali. Sasa nilipokuwa nikizungumza zungumza na watu pale, katika moja ya jambo ambalo nilizungumza pale ni usimamizi wa wanaume juu ya wake zao.
Sawa sawa.
Nikawaambia kwamba ile arrijalu kawamuna ala nisa, tusitafsiri kwamba tu kwamba sisi bwana ni wafalme, sisi tukiingia nyumbani ndio watu watusikilize. Kama mwanamume angeijua tafsiri ya aya ile angeiogopa hata kuisema pale nyumbani kwake, kwa sababu ni jukumu lile umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ndio msimamizi wa hii familia.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa basi nikawauliza watu maswali baada ya mazungumzo marefu, nikawaambia watu, mimi nina challenge mbili hapa. Challenge hizi ikiwa mtu ataweza kuniambia mimi nafanya, mimi niko tayari kumpa 100,000, lakini aape hapa, tuko msikitini, aape kwamba yeye anafanya hivi vitu.
Ndio.
Nikamwambia jambo la kwanza, si tuwaoa wanawake. Hawa wanawake si tunatakiwa tuwasimamie. Katika moja jambo la kuwasimamia ni ibada. Sasa ni nani ambaye amewahi kukaa na mke wake wakasoma Qur'ani pamoja, Akamsikiliza mke wake anasomaje Qur'ani na yeye akajua anasomaje. Ni nani ambaye amewahi kumwambia mke wake swali nikusikize? Sisi Waislamu tunapooa mwanamke mdogo, kwa maana ya mwanamwali, sheria inatupa siku 7 ukae naye huyu mtoto wa kike.
Ndio. Nikae naye ndani, ndio.
Si mambo ya Kiswahili yale, sio ukaona mtu kukaa na mtoto wa kike siku 7 umeoa mwanamke mdogo. Ni sheria ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Na mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiku anil hawa, hasemi neno kwa matamanio, ni kwamba huu ni wahi.
Ndio.
Sasa basi hizi siku 7 si tumepewa kazi yake nini? Wengi sisi tuwaona kwamba hizi siku 7 tumepewa ni hanimuni.
Ni kustarehe.
Watu waende bichi, watu si waende Ufaransa, watu si waende hivi, ndio tafsiri yetu. Kumbe sivyo kabisa. Tumepewa siku hizi manake utengeneze utawala wako katika nyumba, na utawala mkubwa ni wa kiibada, usimamizi. Umjue mke wangu yukoje na yeye akujue we ukoje.
Sawa sawa.
Sasa nikawauliza, nani ambaye amewahi kukaa na mke wake akamwambia, mke wangu naomba uswali rakaa 2 nikusikize? Yani kutoka una takbiratul ihram, unasoma alhamdu, una rukuu, una sujudu, unasoma tahiyatu, unapiga salamu na kusikiza unavyofanya, ili nikujue kwamba wewe wajua.
Ndio.
Kaambia hili la kwanza. La pili, sisi katika mwezi wa Ramadhani tunapofunga, wake zetu lazima watapata siku zao. Ni wachache ambao wamepituka umri.
Ndio.
Nani ambaye amewahi kumuuliza mke wake, mke wangu, zile siku zako za Ramadhani ushazilipa? Au kulijua hilo? Kama nikipata mtu atakayeniambia mambo haya ameyafanya, mimi nitampa laki. Lakini aape hapa msikitini kama kayafanya. Na hakutokea mtu wa kusema hilo neno. Sasa huyu ndio baba bora ambaye ataijenga familia.
Ndio.
Ikiwa hawezi kumsimamia hata mke wake, atawezaje huyu mtu kusimamia watoto wake? Sasa ili apatikane baba bora, lazima huyu baba awe atamsimamia mke wake, atawasimamia watoto wake. Katika udhaifu mkubwa tulionao wanaume wengi sana, hatujui watoto wetu wanasoma nini, hatujui wanasomeshwa na nani, hatujui watoto wetu wamefika wapi, hatujui hata watoto wetu wamekula au wamelala na njaa, hatujui hata saizi za nguo na viatu za watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Na ukifanya hivyo wewe waonekana mtu wa ajabu sana. Umetoka hivi Sheikh Abubakar, tumefuatana mimi na wewe, umeingia dukani, ngoja mimi nimetamani kumnunulia mke wangu viatu, mmevipenda sana. Na bei gani hiyo? 30,000. Naomba namba 28. Takushanga wajua mpaka namba ya viatu vya mkeo. Hivi ndivyo sisi tulivyo yani katika maisha yetu.
Ndio.
Sasa baba bora ndio atajenga familia iliyokuwa bora, kwa sababu yeye atarudi nyumbani, ataita watoto wake, njooni, mmetoka madrasa, mmesoma nini?
Ataijenga familia bora. Ndio.
Tumesoma kadha. Hebu soma nikusikie. Mmeswali swala ya Isha, mmeswali magharibi? Tumeswali. Haya, mmeshakula? Skuli mmefikia wapi? Mwalimu kasemaje? Umeelewa? Huyu ni mtoto, lakini pia atawafundisha hawa watoto kushikamana na watu. Hawa watoto wana ami zao, wana babu zao, wana bibi zao, wana shangazi zao, wana hivi, wana hivi. Kuna wazazi ambao ni mabibi na mababu hawana hata ile kuzungumza na watoto wao.
Ndio.
Yaani kwamba kuna siku baba atachukua simu yake apige simu ampe bibi azungumze na mtoto, au atoke na mtoto wake, mi naenda kwa ami yangu.
Ndio.
Aenda bwana akamuonyesha kwamba huyu bwana ndo ami yako, huyu ndio shangazi yako, huyu ndio nani yako. Baba ndio kiongozi wa mambo haya. Kama hayakufanywa na baadhi ya wanawake mambo haya, baba hataki kujua. Akishatoa 50,000, 20,000, 30,000, aona yeye keshamaliza kitu, kila kitu.
Kumbe haishi kwenye pesa.
Watoto wengi, wanawake wengi wameharibika humu duniani kwa wanaume kushindwa kuwasimamia.
Okay.
Kwa hiyo ili ipatikane familia bora, kwanza kabisa lazima awe atapatikana baba aliyekuwa bora.
Baba asimame.
Baba aliyekuwa bora ni yule aliyemwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Sawa sawa Sheikh.
Tukimpata mume wa aina hii tumemaliza kupata familia iliyokuwa bora.
Tumemaliza.
Kisha ndio tuende kwenye step nyingine sasa.
Sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kusikia familia bora inaanzia kwenye nguzo. Sheikh amesema, na nguzo yenyewe ni baba. Nadhani hapo wale mababa Ama ukiwa uko kwenye familia unajua babako je, ni anaifanya familia kuwa bora ama mume wako anaifanya familia kuwa bora ama ni vipi? Na sifa za kuwa na familia bora Sheikh ameweza kuzitaja. Tupate mapumziko mafupi tu, kisha tutarudi kwa ajili ya kuendelea kuyazungumzia mada hii na kupatia nafasi wewe mpenzi mtazamaji kupiga simu na kuchangia ndani ya mada hii. Usikae mbali na runinga yako.
Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo, kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kustafidi na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha, wa maisha.
Naam. Mpenzi mtazamaji, samahani, tumerudi tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Niashirie, na kipindi hiki ama awamu hii ndo awamu ambayo tutakuwa tunapokea simu zenu, na tutakapopokea simu zenu mchango na maswali yawe ndani ya mada. Kwa hivyo nambari zetu zitapita hapo kwenye runinga yako. Wale ambao wako mbali na nchi ama nje ya Tanzania wanaweza wakatuma message kupitia WhatsApp na tutaweza kuziona message hizo. Sheikh, tuje sasa, tumemaliza kumzungumzia kiongozi. Hawa waliobaki sasa ambayo ni mama na watoto, nao wataifanyaje familia kuwa bora?
Naam, Waswahili wana maneno yao wakwambia kidole kimoja hakivunji chawa.
Sawa sawa.
Baba ndiyo kiongozi katika familia.
Ndio.
Baba ndiyo ambaye anatakiwa atahamali mambo mengi katika familia.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo, lazima tufahamu ya kwamba lazima huyu baba apate mama aliyekuwa bora ili wale watoto, kwa sababu mara nyingi sana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumpate mtazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mama Saidi tokea Dar es Salaam.
Mama Saidi.
Kwa kweli kipindi ni adhimu tokea Dar es Salaam, kipindi ni adhimu kwa kweli. Ingelikuwa kwa wanaume wengi wanajua hayo, kusingekuwa na farakano katika nyumba. Kwa kweli wanaume wengi sana wanaingia wao ndio vidume, wanakuwa ni wakali, wanakuwa hawazijui sheria zao.
Ndio.
Yaani kwa kweli wengine wanafikia hatua mpaka yani yule mwanamume akitoka akaenda zake kazini, wewe mwanamke hapo unashukuru. Hataki hata majukumu yake, hiyo kushughulikia familia yake hajui. Wengineo wanafikia hatua ile anataka kuoa, basi anafanya vurugu, akitaka kuoa mke mwingine anafanya vurugu, hajaoa hapo, akishaoa ndio inazidi ile vurugu. Na wakati huo huo mwingine akitaka kumwacha mke anapa talaka wote, mke na watoto, hajui tena kusema labda watoto washughulikie, hajali tena mke.
Ndio.
Yaani akitoa talaka anatoa talaka mbili, mke na watoto wote. Na mwingine anawachukua watoto na wengine anaweza baba akachukua watoto akawalea, lakini sasa hawalei kile inavyotakiwa, anawafanya wale watoto maasi, anawafitini mpaka anataka wasiende kuwatembelea wazazi wake.
Hawashughulikii tena watoto, ndio.
Natakiwa wewe baba uhakikishe kwa ndugu wale mama yao, yani wajue watoto, wajue wazazi wao, hata kama mmeachana, lakini watoto wasigombane na wazazi wake, wasimkasirikie mama yao. Ugomvi ni baina ya mama na mume tu, lakini si baina ya watoto. Lakini wengine wanafanya wale watoto wasielewane na wazazi wake, wasielewane na ndugu wake.
Wa yule akitoka hapo anakuambia mamako mbaya, amewasupeni nyinyi, hamna hivi. Na kwa si vizuri kwa kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo wanaume wengi wabadilike, wanaume wabadilike kwa kweli, wajue mahitaji yao. Wengi tu wanajua mahitaji ya shule nini, lakini masuala ya dini upande huo unaona hata wao hawahusiki wala hawana wenyewe. Mwanamume mwenyewe wengine hana dini, ataweza kumshughulikia mwanamke amwambie swali, hebu nikuangalie kwanza unaswali vipi, wakati yeye mwenyewe swala yake mwingine haijui, na kama anajua anajifanya yuko bize, na hao wanaona aibu hata kusema kwa
Haswa ndio. Subhanallah. Mama Saidi ameongea mambo mazito sana, mazito sana. Mama Saidi, ni kuahidi tu inshallah baadhi ya mambo uliyozungumza yatakuwa ndio mada. Masala ya baba anapoachana na mke wake akatoa talaka mbili pamoja na watoto, hilo ni jambo zito sana. Naam, assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum. Mtazamaji, nisikilize kupitia simu yako wala sio runinga. Tumempoteza mtazamaji huyo. Jaribu tena utatupata hewani. Sheikh, simu zishaanza kuingia. Control, naomba Sheikh azungumzie kidogo tu kuhusiana na masala ya mama na mama anaijengaje hii familia bora.
Naam. Kwanza namshukuru dada yetu ambaye amezungumza maneno mazuri, maneno ambayo ni nasaha nzuri kwetu sisi wanaume.
Ndio.
Na ni kweli kama anavyosema Sheikh Abubakar, hili ni jambo ambalo linatakiwa lizungumzwe. Kwanza ukienda kwenye suala la wanaume kuoa, kuongeza ongeza wake, twatakiwa tuongeze wake, lakini sio kila mwanamume.
Kunao ambao lakini sio kila mwanamume
Twatakiwa tuongeze wake, lakini sio kila mwanamume. Hii ni mada maalum ambayo yatakiwa izungumzwe, atafutwe shekhe, aletwe azungumze ni kina nani ambao wana haki ya kuongeza.
kabisa.
Si kila mwanamume atakiwa aongeze mke.
Ndio. Hilo.
Tusitumie nafasi vibaya tukaona kwamba hiki ni chambo.
Lakini nafasi ipo tumepewa.
Ipo, lakini si kila mwanamume.
Du.
Kwa hivyo dada amezungumza maneno mazuri sana, na watu wanatakiwa waachane katika njia za wema. Hii ndio msisitizo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusema na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na mada yetu, tukija kwa mwanamke,
Ndio.
kwanza tuje kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ndefu aliyoizungumzia kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kwamba kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa kile anachokichunga.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha mwanamke, alimsifu mwanamke akasema walmar'atu saidati baitiha, akasema mwanamke ndio queen, ndio malikia wa nyumba yake.
Sawa sawa.
Kwanza akampa hiyo nafasi kwamba mwanamke yoyote lazima apewe nafasi kwamba yeye ndio mwenye nyumba.
Sawa sawa.
Hata Allah subhanahu wa ta'ala utaona pale alipokuwa akituambia sisi wanaume ikitokea kuacha wanawake, akasema la tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe katika majumba yao. Kwa hiyo hizi nyumba utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala wamezinasibisha na wanawake kwamba hizi nyumba wenyewe wanawake.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita mwanamke ni queen, ni malikia wa nyumba. Lakini Mtume hakuishia hapo, akasema kwamba wa mas'ulu anha, ataulizwa yule mwanamke kuhusu suala gani? Watoto na mambo ya nyumbani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo ana muda mwingi sana wa kukaa na watoto, tofauti na kina baba, kwa sababu mchana kutwa mwanamke yuko nyumbani, yeye ndo anayejua mtoto amerudi saa ngapi, yeye ndo anayejua mtoto ametoka saa ngapi, yeye ndo anayejua mtoto amekula vipi, yeye ndo anayejua kila kitu.
Ndio. Sawa sawa.
Baadhi ya kina mama kwa bahati mbaya sana wamekuwa wao ndio machaka ya watoto kufanya mabaya, yani wao ndo wanaowafichia mabaya.
Wanaowafichia watoto mabaya.
Wapo baadhi ya wanawake wanaofanya hivyo, lakini kote huku mimi ninaweza nikasema ni kutokana na sisi wanaume kutochagua wanawake waliokuwa sahihi.
Kabisa kweli. Ndio. Sawa sawa.
Kama ambavyo mwanamume huchaguliwa na mwanamke naye huchaguliwa.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi wanaume tunapotaka kuoa tuangalie wanawake. Akataja kwamba watu huchagua wanawake, akaeleza kwamba watu huchagua mwanamke kwa uzuri wake, watu huchagua mwanamke kwa nasaba yake, watu huchagua mwanamke kwa pesa zake, watu huchagua mwanamke kwa dini, na yote hakuyapinga. Lakini alitupa ushauri tu akatuambia fadhfaru bidhati dini, Chagua mwanamke anayeifahamu dini yake. Ukifanya hivyo, tarbaki yadaka, mkono wako utabarikiwa. Maanake nyumba yako itakuwa na utulivu, kazi zako zitakuwa na amani, kila jambo lako. Sasa wanaume wengi sana wamekuwa wanalalamika mno. Mimi nimesafiri shekhe mikoa 14 katika safari ambayo tumeifanya katika mwezi huu, tumesafiri mikoa 14.
Ndio. Ndio.
Hakuna hata msikiti mmoja ambao tumesimama ikatokea kuzungumza masuala ya ndoa, mtu asikuulize swali kwamba je, ikiwa mimi na swali na mke wangu haswali? Mzee mmoja alituambia sisi, nimemwamsha mke wangu alfajiri, mimi naenda msikitini. Nimeenda msikitini, nikirudi namkuta kalala. Namwamsha mama fulani, mbona hujaamka? Niambie bwana, ukiingia peponi usinichukue.
Du.
Sasa nikamuuliza yule mzee, huyu mwanamke umemuoa miaka mingapi sasa? Asema 42. Na kutoka mwaoana, yani nyinyi mwaishi?
Allahu akbar.
Sema ukweli sote tulikuwa hatuswali, hatuna ibada. Mimi kama miaka miwili tu sasa nimeanza kuswali. Kama basi Allah amekupa hidayah, muongoze na mwenzako. Sasa tukichagua wanawake waliokuwa sahihi na sisi wenyewe tukawa ni sahihi, naamini kwamba tutaijenga familia iliyokuwa sahihi. Ukienda kwenye watoto, mimi kuhusu watoto nitakukatizia kabisa, ili mada ya watoto tusizungumze kabisa. Kwa nini?
Tusizungumze kwa leo.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu mauludi yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa kimenyoka hivi. Yani mtoto yote akizaliwa huzaliwa huyu mtoto yuko katika msimamo mzuri. Kisha Mtume akasema fa abawahu, ni wazee wake ndio watakaomtia katika Ukristo, watakaomtia katika Uyahudi, watakaomtia katika Umajusi, watakaomtia katika Uislamu, ni wazee wake. Wazee ndio viongozi kwa watoto. Ikiwa wewe waishi ndani ya nyumba mathalan, we na mke wako, mkiwa mko ndani ya nyumba, inapotokea tu mfano, tuchukue mfano mdogo tu, umewekewa chakula, chakula hukuridhika nacho, lakini umekaa umebuzibuzi, umemaliza, ukiingia ndani unamweleza mke wako, mke wangu mimi nimekula tu kile chakula kwa sababu kuna watoto pale, lakini chakula cha leo sikukiridhia.
Ndio.
Hawa watoto watakuwa hivyo, watajua kwamba haijawahi kutokea hata siku moja baba akatia ila chakula. Huu ni mfano tu wa chakula nakupa.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya wazazi mpaka watoto wanashuhudia mama akipigwa makofi, mama akitukanwa, mama akisukumwa, mama akinyanyaswa. Sasa wategemea huyu mtoto atakuja mleaje mke wake?
Kweli kabisa Sheikh.
Kwa sababu sisi ndio tunawafundisha watoto. Kwa hiyo ndio maana nasema hawa watoto tuwaeke pembeni.
Sawa.
Watoto ni tarbia, ni malezi. Tunawaleaje ndivyo watakavyokuwa. Lakini tukipata baba aliyekuwa bora, msimamizi mzuri wa familia yake, tukampata mama ambaye anaujua wajibu wake katika nyumba na anasimamiwa vizuri na mume wake.
Sawa sawa.
Wapo wanawake, tena mimi nawasifu sana kina mama.
Allahu akbar.
Wapo wanawake wengi humu duniani wanapiga kifua maisha yao kwa ajili ya kusimamia familia zao, lakini wanakatishwa mno tamaa na waume zao.
Sawa sawa.
Unamkuta mwanamume hataki kujua lolote, na yule mwanamke na mbio zake zote anazokwenda na jitihada zake zote anazofanya hapewi hata moyo na yule mume, bali anakatishwa tamaa.
Sawa sawa. Subhanallah.
Sasa ikiwa mwanamke atakuwa ni mwema, anayejua dini yake, anayefuata tabia ambazo zimetakiwa na Uislamu, anawasimamia watoto wake vizuri, na halafu anapata support kutoka kwa mume ambaye atakuwa ni mwelewa, yani hapa hatuna wasiwasi na watoto.
Mambo yatakuwa, familia itakuwa bora, itanyoka.
Likitokea litatokea, ni jambo la bahati mbaya.
Sawa sawa Sheikh. Naomba tupokee simu na tuanze kujibu maswali. Naona WhatsApp pia huko maswali yameanza kuingia. Ndugu yetu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mariam Haidar kutoka Bujumbura. Ulizo langu ni ikiwa mwanamume hajui uongozi wake wala hatoi huduma ya kula wala hasomeshi watoto, je, unafaa kumtii mume kama huyu? Ndugu yetu anatokea Bujumbura.
Ukweli ni kwamba kumtii mume ni jambo la lazima.
Ndio.
Kumtii mume ni jambo la lazima. Hii suala la kwamba hafanyi kitu fulani huyu mwanamume ni kwamba hii ni kesi nyingine ambapo wewe mwanamke watakiwa utafute njia za kujitetea kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Ipo nafasi ndogo sana ambayo baadhi ya wanachuoni wameitoa katika mwanamke. Kwa mfano, mwanamume ndani ya nyumba haachi matumizi, na mwanamke ameamka hakuna hata shilingi, akiangalia watoto wangu nikiwaangalia hivi watakufa na njaa.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke akatoka bila kuomba ruhusa kwa ajili ya kwenda kutafuta namna, pengine anakwenda kwa jirani, pengine anakwenda kwa wazazi wake, pengine anakwenda kwa rafiki yake, pengine anakwenda kukopa dukani ili kuwanusuru hawa watoto wake. Nafasi hii imetolewa na baadhi ya wanachuoni kwamba mwanamke huyu anaweza akajitetea katika njia, lakini sio kwamba yani mwanamke awe atakuwa yeye hamtii mume wake eti kwa sababu mwanamume ana matatizo yake, hafanyi wajibu wake. Wewe kama mwanamke una namna ambazo sheria imekupa za kutafuta haki yako kisheria.
Sawa sawa Sheikh. Shukran sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Haji kutoka Bunju, Dar es Salaam.
Okay, naam, karibu.
Shukrani. Sasa shekhe, mimi nilikuwa nauliza swali,
Ndio.
labda huo muamala aliosema shekhe kwamba unatakiwa utengeze familia bora kulingana na foundation unapoanza. Sasa mtu ushaoa, ushakaa katika ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu bila kutengeneza muamala uliokuwa bora, yani maanake mlioana ndoa ilikuwa ndoa sahihi, lakini sasa katika maisha mliokuwa mkiaishi yalikuwa sio maisha yale aliyoyaridhia Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndo je, mtu kama huyo unampaje mwongozo?
Na tayari ndoa ishapita.
Yani maana yake mnataka sasa mpate mwongozo uliokuwa bora, hamuoni kwamba mshaharibu tokea mwanzo, au mnaweza mkarudi moja kwa moja ikawa ukafanikiwa kabisa moja kwa moja, ama ndo mshafeli moja kwa moja?
Sawa sawa, Sheikh Haji, Sheikh atalijibu sasa hivi.
Naam,
Inshallah.
Anaulizia kabisa moja kwa moja.
bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Swali lake nitalijibu kwa njia nyepesi sana.
Ndio.
Uislamu ulivyoingia kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba takriban wote walikuwa na familia, na hawa hawakuwa katika Uislamu.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa baada ya kuupokea Uislamu, wakaujua Uislamu, wakazichukua tabia za Kiislamu.
Okay.
Mfano mimi nitakupa Bi Aisha radhiallahu anha anaeleza, asema iliposhuka aya ile ya kuwaambia wanawake wajistiri, asema baadhi yetu sisi wanawake tulipasua pazia katika majumba na tukazichukua tukazifanya majalibabu, kuonyesha kwamba watu walikuwa wakifanyia kazi kila neno linapokuwa linateremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Okay. Ndio.
Ukitizama katika mji wa Madina, watu wengi sana walikuwa walevi, kwa sababu Uislamu ulipoanza haukuwa wenye kukataza ulevi, na baadaye ukakataza ulevi kwamba watu wasilewe wakiingia misikitini. Lakini iliposhuka aya ya kusema sasa ulevi stop, riwaya zinaeleza mji wa Madina ulifanya mito ya pombe, jinsi watu walivyozimwaga zile pombe.
Pombe, ndio.
Ni kwa sababu hawa watu walikuwa washasomeshwa dini yao, wameshaijua tauhidi, wamemjua Allah subhanahu wa ta'ala, wameujua wajibu wao. Kwa hivyo basi, kama mlioana katika njia ambazo mnaona kwamba mmeoana mkawa hamuswali, mkawa hamna hivi, hamna malezi, hamjachelewa Sheikh, hamjachelewa.
Ndio.
Hawa kina Abubakar na kina Umar na kina nani wakiingia katika Uislamu, hawa ni watu wazima na wameingia na wakausoma Uislamu na wakaujua Uislamu na wakaufuata Uislamu.
Hivyo na wao wajitahidi kabisa.
Hawakuwa na nyinyi hamjachelewa bado.
Sawa sawa.
Bado mimi
Tena wana miaka 3 tu ndani ya ndoa.
nilikuwa nikieleza kisa hapa ambacho mtu mmoja alinipigia simu. Bwana huyu alinipigia simu akaniambia, nimemsikiliza mke wangu kuswali nikagundua mke wangu hajui kuswali. Nimemwambia mke wangu aswali nikaona hajui alhamdu vizuri, hajui atahiyatu vizuri. Nifanyeje mimi?
Fundisha.
Nikamwambia mpeleke madrasa.
Ndio.
Halafu atakapokuwa ametoka madrasa, kila siku kaa naye nyumbani msikilize kile ambacho amesoma. Kwa sababu wapo wanawake wengi sana mimi nawajua wanasoma katika madarasa nyingi tu, hata hapa Dar es Salaam ukienda hapo Ilala kwa Sheikh Sibati watu wanasoma, hapa nyuma kwa Sheikh Bakari pale watu wanasoma, sehemu nyingi tu watu wanasoma wanawake.
Sawa sawa.
Lakini swali hawa wanawake wanasoma peke yao. Yaani haitokei hata siku moja mume akamuuliza, ehe, wasoma nini? Umefundishwa nini? Hebu nikusikize hapo.
Sawa sawa Sheikh.
Kwa hivyo hatujachelewa.
Okay, tuna simu nyingine Sheikh.
Atbi sayiatin hasanata tamhuha, tia jema linapotokea baya, ili lile jema litafuta lile baya.
Tamhuha. Sawa sawa. Sawa sawa. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum mtazamaji. Nisikilize kupitia simu yako. Huyo ametoka sababu ilikuwako hatusikizi vizuri. Tunaye mtu mwingine kwenye WhatsApp Sheikh anauliza swali, anasema assalamu alaikum, mimi kwa majina naitwa Yumna Mjaka. Sheikh, tatizo jingine huwa natoa rai ama anatoa mchango, anasema sisi wanawake ndio tunaharibu nyumba kwa sababu hatuwakatazi watoto mpaka baba atakapofika, ndio wao wanawakataza watoto. Sijui utatoa taarifa gani kuhusiana na hili?
Mimi ninavyoamini mimi kwamba mara nyingi sana mwanamke wa namna hiyo ni mwanamke ambaye analelewa pengine na mume wake kiudikteta. Wako wanaume madikteta katika nyumba, yaani mwanamke yupo pale kama mwanasanamu tu, hawezi kusema na watoto, hawezi kusema jambo lolote. Lakini kama mwanamke anajielewa, anajitambua na mume wake anampa nafasi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal mar'atu saidatu baitiha, na mwanamke ni malikia wa nyumba yake, hakuna sababu yoyote. Na mimi nataka niwaambie wanawake neno moja tu, katika lugha mbaya ambayo wanawake msiitumie majumbani ni lile neno la kwamba subiri babako aje, utakuja, nitakuja mwambia.
Ndio.
Wapo baadhi ya wanawake anapomuona mtoto afanya jambo fulani, afanya utundu fulani, afanya hivi, anamwambia mtoto subiri babako.
Ndio.
Sasa unapomwambia mtoto subiri babako, maanake unamfundisha huyu mtoto we mwenyewe wa kwamba wa kuogopewa, wa kushtakiwa, wa kusikilizwa ni baba peke yake.
Ndio.
Lazima mwanamke awe responsibility, mwenye kuchukua jukumu la kuangalia watoto wake pale ambapo baba anatakiwa kuchukua nafasi yake achukue, lakini mwanamke lazima achukue hivyo, na mwanamume lazima atoe nafasi ya uhuru kwa mwanamke katika nyumba yake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu yetu mwingine, tuna mtazamaji kwenye simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Jannat Yasin Majura kutoka Bukoba.
Oh, dada Jannat, karibu sana.
Asante, asante, nashukuru sana.
Naam, karibu. Mchango wa maswali ukhti.
Asante. Kwanza nawashukuru sana kwa kipindi kizuri sana. Allah wajaze kheri.
Amin, amin. Na kwako pia.
Naam, amesema familia bora ni baba bora. Ni kweli kabisa. Shekhe, namshukuru sana kwa hilo. Baba bora ndiye anayejenga familia. Mimi namshukuru mume wangu kwa kweli.
Ndio.
Mume wangu hii nimeolewa nikiwa sina kitu kichwani mwangu, hata alifu sijui.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nilifundisha alifu kwa ujiti. Mpaka sasa ninaisoma vizuri Qur'an, namshukuru Allah. Kwa hiyo nawaambia akina mama wote wa Kiislamu waache dharau, waache viburi, waume zao wawafundishe, wakae watulie, waume zao wawafundishe Qur'ani, wafundishe dini.
Allahu akbar. Masha. Ndio.
Baba bora ni nyumba bora na mke bora. Kwa hiyo tajenga familia kwa baba bora. Ndiyo yangu wai.
Allahu akbar. Na Allah azidi kuwapa masikizano. Ukhti, shukran sana kwa mchango wako. Shukran sana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ushuhuda Sheikh. Ushuhuda kabisa. Sema alikuwa hajui chochote, lakini sasa hivi anaisoma Qur'an vizuri kabisa.
Sheikh Mimi shekhe ninaye rafiki yangu mmoja, rafiki yangu zaidi ya ndugu, ambaye namfahamu kabisa kwamba ameoa mke na sasa wana takriban labda miaka 9-10 tangu wameoana.
Ndio. Ndio.
Na huyu bwana aliwahi kuja kwangu mimi akaniambia, bwana, nimemuoa mke wangu lakini namuona yani kama ni mtu mambo mengi ya dini hayajui.
Ndio.
Kama yapi? Sasa napata wasiwasi tu, umeshawahi kukaa naye chini ukamsikiliza ukafanya hivi? Akasema bado, lakini mimi namuhisi hivyo. Nikamwambia kaa naye chini. Yule bwana akakaa naye chini, akazungumza naye, akamuuliza mke wake, akamwambia bwana, mimi kutoka kwenye alhamdu mpaka kwenye inna atainaka na wal asri hapa sijasogea. Kwa mbele sijui chochote. Na hizi zenyewe nazisoma kubahatisha bahatisha. Na mambo mengine yote si ya fiqh ya nini, ya kujua nguzo, si kujua sunna, kujua shuruti za swala, za nasema hii kitu sijui. Basi nikamwambia yule bwana mpeleke madrasa, kaa naye chini mkubaliane. Na ninachokwambia yule bwana mke wake amehifadhi zaidi ya juzuu 5.
Allahu akbar. Allah, kutoka wal asri.
Amehifadhi zaidi ya juzuu 5 kwa kunieleza mwenyewe.
Na amesoma vizuri sana na anajua mambo mengi na anawasaidia wanawake wenzake.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ni sisi wanaume, kama anavyosema dadangu hapo, ni sisi wanaume. Yaani mwanamume ukimuoa mke wako lazima usome ninaishi na mwanamke wa aina gani kutoka mwanzo. Usingoje mpaka mumekaa, mumeshazaa, mmeshajukuu, sasa ndo unaleta habari kwamba mke wangu hataki kuswali, mke wangu anisikilizi, yani kutoka mwanzo, yani we usome kwamba mimi naishi na mke wa aina gani, nimsaidie mahali gani.
Sawa sawa.
Na hata wanawake, wapo wanawake mashallah wamesoma dini kuliko waume zao. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameolewa akajua kwamba mume wangu yuko hivi, ana kasoro hii, mpe nasaha, mwelekeze, haina makosa.
Sawa sawa.
Maswahaba wamekwenda kwa Bi Aisha, wamekwenda kwa Ummu Salama kwenda kusoma. Kwa hiyo hakuna ila, hakuna kasoro ya mwanamume kusomeshwa na mke wake.
Sawa sawa. Sawa sawa Sheikh. Tujibu maswali kiasi ambayo yapo yamekuja kupitia njia ya WhatsApp kwa sababu naashiriwa muda umeisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali Sheikh? Ni Shabani kutoka Burundi. Anasema mme ana mke ambaye anamsihi ama anamshauri katika mavazi, ila bado haelewi na haambiliki. Mme anaweza kushika maamuzi yapi katika hili? Kila akimwambia mke wake kuhusu mavazi, mke anavaa anavyotaka yeye.
Bado nitarudi kule kule, huyo mume alikosea from day one, kutoka siku ya kwanza. Alimuoaje mwanamke, alimpata wapi, katika njia gani? Hapo ndipo mahali ambapo matatizo yalipoanzia. Na katika kipindi, wajua, narudia tena maneno niliyozungumza mwanzo, katika Uislamu tumepewa nafasi ya muda fulani wa kuishi na wake zetu katika mwanzo wa maisha ya ndoa.
Ndio.
Yaani umepewa nafasi, mtoto mdogo ukimuoa una siku 7, mtu mzima ukimuoa una siku 3.
Ndio. Ndio.
Hizi siku hukupewa tu yani ukafanya hanimuni, hukupewa tu mchukue mke wako mwende bichi na sinema na wapi. Unapofanya hivyo, manake wewe mwenyewe unaanza kutengeneza mazingira mabaya katika maisha yako ya ndoa.
Okay.
Umepewa nafasi hii katika kusomana tabia na kuelekezana pale. Mimi nitakupa mfano, na mfano huu napenda sana mimi kuutoa. Kwa mfano, mimi nimemuoa mwanamke, nikimuoa nishaozeshwa msikitini, nishamaliza, nimekwenda zangu nyumbani. Nikifika tu nyumbani, tukiingia chumbani, salamu alaykum, alaykum salam, mke wangu vipi, umeshaswali isha? Amin, nishaswali. Witri je? Amin, nishaswali witri. Okay, basi katawadhe tuswali rakaateni za uharusi.
Ndio.
Kuna rakaa mbili za watu washaoana, ni sunna, watu wanaswali.
Ndio.
Haya, mmeswali rakaa mbili, mmemaliza, mmepanda kitandani, mmelala. 7, 8 wamwamsha mke wangu, amka unavyotaka, mke wangu, honey, baby, whatever utakavyoita mwenyewe, umeamsha. Haya, amka, amka, tuswali usiku huu saa 8, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupate tahajudi na hivi na hivi. Ameamka yule mwanamke, amekwenda chooni. Maanake mwanamke ukimuoa sasa hakuogopa, awe awavo. Labda hawa wanawake wa kuokotana mukaanza balaa kabla mjaoana, lakini kama umeuoa kisheria hakuogopa.
Ndio.
Sasa umemwamsha, mmekwenda kuswali tahajudi zenu, mmemaliza, mmelala. 11 ushamwamsha mke wangu, swala swala, amka tuswali. Tena hizi siku za mwanzo 7 hizi twaswali hapa, mimi nawe jamani hapa. Huyu mwanamke wadhani atajihisi vipi kwamba mimi nimeingia katika nyumba ya kuswali hapa?
Kabisa.
Lakini mwanamke umemuoa, yani akikuangalia wewe uliyemuoa, siku ulipomuoa hata huna cha alfajiri, huna cha tahajudi, ukiamka umevaa nguo yule umetoka wenda zako, hakuona. Lakini akikuona we mwenyewe uko katika misimamo ya ibada, uko misimamo ya witri, ya dhua. Shekhe, tunakosea wake wanakosea pale wanapoomba ruhusa kwa waume zao katika njia moja tu, kwamba hiki ni kitu wanawake wachunge sana, kwa sababu zishatokea sitifahamu na kesi nyingi za aina hiyo. Mathalan, mwanamke amemuomba mume wake, bwana, mimi naenda Kariakoo kwenda kununua vijiko.
Ndio.
Ametoka mpaka Kariakoo. Alipofika Kariakoo pale akaona vijiko vyauzwa 7,000. Shoga yake akamwambia twende Manzese.
Kuna za bei rahisi.
Wakatoka pale wakaenda Manzese. Wako Manzese kule wakapata ajali na gari na bajaji na kitu chochote. Mume akipewa taarifa mke wako akapata ajali yuko Manzese.
Kenda kutafuta nini?
Hapa kinaelewekaje hapa? Kwa hivyo ruhusa umeshamuomba mume wako ni wajibu wako, kama mwanamke umetekeleza wajibu wako, lakini pia uwe na vipimo katika kuomba ruhusa, kwa sababu usiseme natoka ukawa sasa wewe ndio umepewa nafasi ya dunia nzima kwenda kuizu, sababu linapotokea tatizo halafu huja yakazuka mambo mengine ambayo huyatarajii. Isipokuwa wapo wanaume ambao hawataki kuomba ruhusa, hawa hatuwaingilii kwa sababu ni sheria, ni makosa, lakini wapo hivyo, bwana mimi usini nenda utaka hapo, shauri yako. Sasa hii utakuwa wewe mwanamke utajipima wewe mwenyewe. Wapo wanaume wa namna hiyo, wapo kabisa.
Okay.
Mtu anakushangaa asikia, wewe waomba ruhusa na mke wako akitoka, mimi sitaki balaa hili, yeye anataka kwenda naende. Wapo.
Subhanallah. Sawa sawa. Tujibu swali la mwisho hapa. Sheikh, salamu, hili naomba ujibu kwa haraka haraka kwa sababu naashiriwa muda umeisha kabisa. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, mimi nina swali. Kuna mjomba wangu ameoa wake wawili, lakini toka alipooa mke wa pili kwa yule wa mwanzo hata kula chakula hali tena kule kwa mke wa kwanza. Ipi hukumu yake?
Nimesema na narudia tena kusema kwamba mada ya kuoa zaidi ya mke mmoja ni mada maalum ambayo wanaume watakiwa waifahamu.
Umesema sio wote ambao
Si kila mwanamume anayetakiwa kuoa mke wa pili au watatu au. Nafasi hizo zimetolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini zina sheria zake, zina sharti zake, zina namna yake. Kwa hiyo ukimwona mwanamume ameshindwa na uadilifu katika nyumba, maanake huyu ameshindwa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Sababu katika masharti ya mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja ni kuwa mwadilifu.
Sawa. Sawa sawa.
Likikushinda ili wewe humo katika grupu hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni jambo refu ambalo linatakiwa lizungumzwe kwa urefu sana, lakini mwanamume si kila mwanamume.
Ndio.
Wengine wanaona tu kwamba kila mwanamume awezekana una pesa, wawezekana una kila kitu, lakini ikawa wewe huna nafasi ya kuongeza mke wa pili.
Mke wa pili. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kila mwanamume anaongeza mke wa pili. Lazima mtu ajijue kwamba mimi nataka kuongeza mke katika ile katagori ya watu wanaoongeza wake, mimi naruhusiwa kuingia.
Nipo mada nyingine hiyo.
Okay.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni Sheikh Ahmed Amana ambaye tulikuwa naye hapa ndani ya lisali zima tukizungumzia familia bora, na amezungumzia mambo mengi ndani yake. Ni kuwa lazima baba kama baba asimame katika nafasi yake. Baba kama baba lazima amtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile awe na tabia nzuri, na vile vile akagusia akina mama lazima wahakikishe kuwa wanaifahamu dini. Kuifahamu dini ndo wataweza kuwa na misingi bora kabisa. Mambo ni mengi, mada ni pana sana, lakini Sheikh ameweza kugusia kadri ya Allah alipomwezesha kugusia. Na kushukuru sana Sheikh kwa kuja, kwa kuitikia mwito na kuwanufaisha umma. Wale ambao hatujajibu maswali yenu, insha Allah pengine katika kipindi kinachokuja tunaweza tukawajibu maswali yenu. Wale ambao hatukuweza kupokea simu zenu pia biidhnillah mara nyingine tutaweza kupokea simu zenu. Sheikh, wapatie nasaha ndogo wanafamilia ambao wanatutazama sasa hivi, iwe ni mke iwe ni mume.
Mimi nasaha zangu ya kwanza kubwa kuliko chote ni kwa wanaume wenzangu.
Ndio.
Wanaume wenzangu, wallahi kina mama wanajitahidi sana, lakini sisi kama wanaume tumekuwa sababu kubwa sana ya kuporomoka kwa familia, kuharibika.
Tayeb.
Watoto wengi, historia inaonyesha ya watoto ambao wanaharibikiwa ni wale ambao mababa zao hawakusimama imara katika majumba. Kwa hiyo kwanza mimi nawanasihi sana wanaume wenzangu kwamba tuweni imara, tusimamie watoto wetu, tusimamie wake zetu, na mimi naamini kwamba tukiwasimamia hawa watu uwezekano wa kujenga familia iliyokuwa bora upo. Lakini nasaha yangu ya pili ni kuhusiana na kina mama. Kina mama mnapata madhila mengi sana, taabu nyingi sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kwa ule tabu, mateso, dhiki mnazozipata kutokana na baadhi ya wanaume kuwatupia majukumu nyinyi.
Tayeb.
Msikate tamaa, endeleeni kuangalia watoto wenu, msiwe tayari kuona kwamba ikiwa baba mwenyewe hajali na wewe ukawa hujali.
ili kuhakikisha kwamba unaiokoa familia yako, kwa sababu wewe pia utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na jambo hili. Allah atutilie taufiki katika malezi.
Amin. Shukran sana. Wewe ulikuwa kuna Sheikh Ahmed Amana. Tumefikia tamati ya kipindi chetu, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya ambayo tumeyasikia tuweze kuyafanyia kazi na tuweze kuwanufaisha wote. Mimi ni Abubakar Ali, nikutakia usiku mwanana wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.